Nikitaka kuwa mbunge hata kesho, nikienda CCM nakuwa mbunge, haki ya Mungu nakuwa mbunge na nitakuwa waziri hata kesho nikitaka. Lakini tumeamua kukataa ili tusaidiane kubadilisha nchi hii. Inawezekana. Tunahitaji mfumo ambao hauna upendo. Haiwezekani leo tunakwenda kucheza Simba na Yanga alafu refari Manara. Unategemea nini? Tunachohitaji ni mfumo usiokuwa na upendeleo kwa yoyote. Simba walipoenda uwanjani wakanyimwa kufanya mazoezi, walifanya nini? Si waligoma? Wakasema no reforms, no election. Ndicho walichosema Simba. Ndicho walichosema Simba. Na si serikali, si wameitana kusuluhisha ili mpira uchezwe free and fair. Na sisi Chadema ndio tunachosema no reforms, no election. Tume iwe huru, iwe na haki, ipigwe dakika 90, Lissu asimame hapa na Samia asimame hapa. Haki ya Mungu saa 12 watakuwa nyumbani. Saa 12 asubuhi. 12 asubuhi atakuwa nyumbani. Nasema uongo? Nasema uongo? Hatuhitaji upendeleo. Tunahitaji kura yako iwe na heshima ili viongozi wawajibike kwako. Katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka yote ya nchi hii ni wananchi, ni wewe. Polisi yule amevaa crown yako, sio ya kwake, amevaa mamlaka yako. Umekasimu hayo mamlaka wewe kwake. Tunahitaji kura yako iheshimike. Ibara ya 8 sehemu ya 2 inasema serikali itawajibika kwako, na sehemu ya 3 inasema lengo la serikali ni kustawisha maisha yako. Niambieni, baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, serikali imestawisha maisha yako? Kama Dar es Salaam ndio tunatembea kwenye barabara hizi za vumbi, huko mikoani hali ikoje? Hapa ndio Dar sasa, hapa ndio mji mkubwa. Yaani hapa ndio sehemu ambayo ndio uso wa nyumba yako. Hakuna maji, watu wanakufa kwa kipindupindu. Nasema uongo? Kila mwaka kipindupindu. Kipindupindu tafsiri yake ni kula kinyesi. Umekunywa maji yenye kinyesi, ndio kipindupindu. Nchi ya hapo Mpiji hapo Kimbiji, maji yaliyoko chini ya ardhi ya nchi yetu yakifunguliwa hapo Kimbiji, Dar es Salaam inazama. Ni maji robo tatu ya dunia yako Tanzania. Tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, Ziwa Victoria. Maji yanatoka Ziwa Victoria yanaenda Misri, hakuna mtu anakosa maji. Sisi maji yako Mwanza, hapa hamna maji. Hivi mnanielewa? Hivi nyie watu mnaelewa ninachokizungumza? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mkono tu. Tunahitaji kubadilisha nchi. Ndugu zangu vijana, maisha haya hayatajibadilisha. Kenya imebadilishwa na vijana. Pigania destiny yako. Umaskini hauzoeleki. Umaskini sio kitu kizuri. Umaskini ni kitu kibaya. Jiulize, uende hospitali, baba yako anaweza kutibiwa akapona, anakufa kwa sababu hauna fedha. Inakuwaje tuna nchi ambayo afisa elimu analipwa mshahara na serikali, anapewa gari na serikali, anaishi kwenye nyumba ya serikali ili asimamie ubora wa elimu ya mtoto wako, alafu yeye hawezi kusomesha mtoto wake kwenye hiyo shule anayoisimamia? Hivi unaelewa maana yake? Alafu anakuja kukuambia wewe watemeke kwamba hiyo ni shule nzuri, somesha mtoto wako, lakini yeye mtoto wake hataki asome kwenye hiyo shule nzuri. Biblia inasema hata waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Na inauliza hivi, nani ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nyoka? Inasema huyo mtu hayupo. Na nyie kwa wale Waislamu, Mtume Muhammad anatuambia ukiona jambo baya liondoe, ukishindwa kuliondoa likemee, na wajua umelikemea. Mtendaji anayeiba kura atasimamiaje chaki zifike shuleni mtoto wako afundishwe? Kwa sababu ameambiwa wizi ni kitu cha kawaida. Tuna jamii ambayo watu wanatekwa na kupotea na linaonekana ni jambo la kawaida kwenye nchi hii. Kwa nini tulipigania uhuru? Mwalimu alisema tunataka uhuru kutoka kwa wazungu. Wameshindwa Kwa sababu wameshindwa kuondolea watu wetu ujinga, maradhi na umaskini. Tunajitathmini leo miaka 63 baadaye, ujinga umeondoka, umaskini umeondoka. Leo viwanda ambavyo vingetumika kuwaajiri vijana wenu, Dar Textile imegeuka kuwa magodauni ya Wachina, wanatunzia mizigo. Ajira itatoka wapi? Dar Textile ilikuwa inaajiri maelfu kwa maelfu ya watu hapa. Nasema uongo? Pamba imeisha Tanzania? Ipo. Tunalima pamba, unaenda Usukumani, Msukuma Simiyu analima pamba, Geita inalima pamba, Shinyanga inalima pamba, Mwanza inalima pamba, lakini hata ile gozi ya kufunga kidonda tunaagiza kutoka nje. Tunachukua pamba kilo moja kwa shilingi 800 tunapeleka nje. Kanarudi kale kagozi kadogo kapamba kakufunga kidonda tunanunua shilingi 10,000. Tuna akili sisi? Lazima tubadilike. Miaka 63 ni mingi sana. Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Matatizo ya kukosa ajira nchi yamesababishwa na CCM. Matatizo ya kukosa maji yamesababishwa na CCM. Matatizo ya unakutana na mtu kwenye daradara, si hiyo hiyo inaitwa mwendo kasi. Watu wanaishi kama wanyama na serikali haijali. Yaani hii ni nchi ya ajabu kwamba biashara inayolipa ambayo ina wateja inakufa. Kwa kawaida duniani biashara isiyo na wateja ndio huwa inakufa. Yaani serikali imejenga BRT, ikanunua magari mapya, ikaweka pale, alafu magari yamekufa bila kuleta faida. Wakati yanaenda yamejaa, yanarudi yamejaa, na mnapiga makofi tu, mnaona ni kawaida tu. Pesa za mama sio zako. Mmerogwa na nani? Najadili Simba, si ndio? Na Yanga. Utakula Yanga, utakula goli la mama. Siasa ni maisha yako. Usipuuze siasa. Jadili maisha yako. Jadili mabadiliko ya maisha yako. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Mtuunge mkono kwenye hoja ya no reforms no election, ili tubadili kanuni za uchaguzi zisiwe na upendeleo, tushindane kwa haki. Chadema mkiiweka madarakani ikishindwa kutekeleza yale inayoahidi, muwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka mtu mwingine ili heshima iwepo katika nchi yetu. Ndicho tunachokipigania. Tunahitaji sheria zitakazoruhusu haki ya kushindana ili wananchi muheshimike, wabunge wawaogope. Hebu sikiliza hivi, mimi nilikuwa bungeni, mimi nimekuwa mbunge. Mbunge analipwa milioni 12 wakati ule. Mimi na Mama Susan tulikuwa bungeni, yule pale. Tulikuwa bungeni 2 kwa mwezi. Yaani siku 30 zikiisha akaunti yangu inasoma 10 na mbunge hakopwi. Yaani nyewe wengine wote hata askari wanaotumwa kupiga piga mabomu na vyerere, wao watakopo, mbunge hakopwi mzee. Na posho kwa siku. Posho kwa siku, yani kuna kitu kinaitwa sitting allowance. Yani mbunge akikaa kule kukaa kwake lazima alipwe. Yani akikaa asubuhi mpaka jioni 420,000 wakati ule per diem na sitting allowance. Kuna hiyo posho inaitwa ya makalio, yani sitting allowance, posho ya kukaa. Unaumiza, kwa nini unaumiza makalio ya mbunge bila kulipa? Na viti vile vina sponji vyekundu. Kwa hiyo kwa siku mbunge sasa hivi wanalipana 800,000 sijui kwa siku sitting allowance. Na mshahara leo naambiwa ni milioni 18. Sasa na hapo hujazungumzia insurance. Na mimi sina shida na mbunge kulipwa. Iko hivi, hii nchi ina rasilimali za kututosha sisi wote kuishi vizuri. Yaani unaenda nchi kama Norway, serikali inatoa kitu kinaitwa child support. Yaani wewe mama ukijifungua, serikali inakuwa inakulipa pesa kama asante ya kuleta kiumbe duniani kwenye nchi yetu. Inaitwa child support. Na mtu ambaye hana kazi Analipwa, yani kama kima cha chini cha mshahara ni 500,000, wewe ambaye huna kazi unakuwa unalipwa 250,000, yani nusu ya kima cha chini. Yani kwa hiyo wale ambao hamna kazi kwa rasilimali tu, na Norway wana gesi tu kama sisi. Sisi tuna futi za ujazo trilioni 54.5 na wana bahari. Mwaka jana kwenye uvuvi wa bahari yao wamevua dola za Kimarekani bilioni 9.4 ambazo ni trilioni 30. Bajeti yetu ni trilioni 54. Kwa hiyo 70% ya bajeti yetu wao wamefanya uvuvi tu. Sisi bahari iko mbichi kabisa. Ni Wachina wanaingia humo wanavua samaki wanaondoka nao. Iko hapo. Na tuna bahari kubwa kuliko. Sasa hebu fikiria hivi. Mimi sina shida na mbunge kulipa. Shida yangu iko hivi. Tunalipaje mtu mjinga ili akakutetee wakati huo hakutetei wewe, anakutetea rais? Mnanielewa tatizo langu na wabunge? Yaani wabunge wangekuwa wanalipwa hizo fedha alafu wanatimiza wajibu wao, mimi ningekuwa sina tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, unakuwa bungeni, mbunge badala ajenge hoja. Hebu fikiria huyu mbunge anayelipwa vizuri hivi, angekuwa anajua kwamba kura yako ndio inamweka madarakani, huyu mtu angekuwa anakupigania kiasi gani? Angekuwa tayari kufa pale bungeni kwa ajili ya kumpigania mwananchi wa Temeke. Lakini kwa sababu anajua kura yako haimuweki, ndio maana wabunge wa CCM akiinuka dakika 8 anamsifia mama kwenye dakika 10 za mchango, dakika 2 ndio analeta kwa wananchi. Namshukuru mama ametuchimbia choo shule ya msingi si wapi. Namshukuru mama amevaa vizuri kilemba. Mama, mama, mama. Mbunge anaongea mama mara 10,000 mbunge, kwa sababu kura yako haimweki madarakani.